ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى.
Uzayuni na maadili mabaya, manake mchango wao katika kuchafua dunia hii kimaadili. Na tutaona katika quotation mbalimbali kuwa wanaamini kuwa katika kuharibu na kuchafua maadili ya watu ndio njia rahisi ya kuwafikisha katika malengo yao. Ukitizama katika reference mbalimbali za vitabu mbalimbali, utaona namna ambavyo mabwana hawa wamefanikiwa kuushika ule uchumi wa Marekani, kwa sababu viongozi tuliowataja katika darasa iliyopita walikuwa wakitoa tahadhari ya namna ambavyo mabwana hawa wanaweza kuathiri uchumi wa Marekani na kuwafanya wale wa Marekani wenyewe kuwa ni watumishi wao. Katika miongoni mwa vitabu mbalimbali vinavyozungumzia ni kitabu kinachoitwa The Secret World Government. Kitabu hiki kimetoa takwimu, na kabla ya hapo vile vile kuna kitabu kingine kizuri ambacho kinatupa picha ya uzayuni duniani. Jina la kitabu hiki ni The Hidden Empire, kwa maana ya kwamba uzayuni ni himaya iliyojificha. Wanapokuwa katika nchi fulani huwa wana establish himaya yao, lakini imejificha. Na tuliyaona maelezo haya katika maneno ya mmoja katika marais wa Marekani pindi aliposema kwamba mabwana hao wakiishi katika nchi yoyote ile huwa hawakai wakawiana na ile civilization ya wakazi wa nchi ile, wanakuwa na mambo yao ya kando yaliyojificha. Na hii ndiyo dhana halisi ya uzayuni. Bwana huyu, Bwana William, aliwafikiwa sana kuchagua hiyo title ya kitabu chake pindi aliposema The Hidden Empire. Maanake ni empire, na tunafahamu maana ya empire ni himaya, sio nchi moja. Maanake empire sio state au sio dola, sio nchi. Empire ni himaya ambayo inaingiza ndani yake zaidi ya nchi moja, yaani pakiwepo na utawala ambao una miliki au unatawala zaidi ya nchi moja, pengine nchi 10, 20 na zaidi, huitwa kuwa ni empire. Ndio tuna Ottoman Empire, tuna Roman Empire. Hizi ni empire ambazo zilifahamika wazi katika historia. Lakini bwana huyu William alielezea ile dhana ya uzayuni kwamba ni empire ambayo imejificha, haionekani. Manake ni uzalendo wa kimataifa wa taifa la Kiyahudi. Sasa bwana huyu anasema kwamba 80% ya utajiri na rasilimali za Marekani zinamilikiwa na Mayahudi. 80%. Sasa sijui pindi alipotoa taarifa hizi na sasa hivi itabaki katika takwimu hizo, manake namba hiyo 80% au itakuwa imezidi zaidi, kwa sababu matarajio sio kupungua bali ni kuzidi zaidi. Kwa hivyo hii ndio hali ambayo tunaiona katika nchi ya Marekani, na utaona kwamba ni kwa sababu fikra za kizayuni zilizoibuliwa na materialist, watu ambao ni wa kimaada kama kina Karl Marx, ni fikra zinazoamini zaidi juu ya maada, kwamba ukiweza kuwamiliki watu kiuchumi utawamiliki katika mambo mengine. Taban, tunapoishi katika ulimwengu wa kimaada wa kibepari, dhana hiyo ina ukweli kiasi kikubwa hata katika ulimwengu wa kijamaa. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatufunza kwamba umiliki wa kweli wa watu hautokani na uwezo wa kiuchumi, bali unatokana na maadili. Kwa hivyo tunatakiwa tuelewe kitu kimoja hapa tutakapokuja kuzungumza juu ya uharibifu wa maadili kwa hawa mazayuni kama njia ya kufikia malengo yao, tutaona relation kubwa iliyopo baina ya kuharibu maadili na kuamini mada, yani material. Yani ile materialism inaafikiana kwa kiasi kikubwa na immoral behavior. Kwa hiyo ni vitu vinaambatana. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye anasema innakum lan tasa'u an-nasa bi amwalikum Fasauhum biakhlaqikum, hakika nyie hamtoweza kuwaenea watu, kuwafikia watu, kuwatawala watu, kuwaendesha watu kwa mali zenu. Fasauhum biakhlaqikum, basi waeneeni watu kwa tabia zenu, kwa maadili yenu mazuri. Kwa hivyo hii ni tofauti ya msingi sana baina ya sisi na ulimwengu wa kimaterial, wa kimada. Sasa takwimu zinaonyesha kwa wakati huo kwamba asilimia 80 ya uchumi wa Marekani unatawaliwa, unamilikiwa na Mayahudi. Lakini wakati huo huo vitabu hivyo tulivyovitaja vinasema kwamba asilimia 86 ya maofisa katika mji mkubwa wa Washington ni Mayahudi Mazayuni. Asilimia 86 maafisa wakubwa wakubwa ambao wana nafasi katika kumake decision katika mji mkubwa wa Washington ni Mayahudi, ambao hawa mabwana ni asilimia chache sana. Kwa hivyo maelezo mengi yanaendelea kwa kusema kwamba wengi katika Mayahudi katika nchi ya Marekani ni wataalamu wakubwa katika sheria, katika mambo ya kisayansi, katika ualimu, katika tiba na udaktari, vile vile hasa katika tiba ya magonjwa ya akili wamewekeza sana huko. Na wanasema kwamba wataalamu 70 bora wa taifa hilo, yani wale wasomi na wataalamu 70 bora wa Marekani, asilimia kubwa katika hao ni Mayahudi, katika wataalamu bora kabisa, kwa sababu hizi fani ambazo wanazimiliki hizi zina ushawishi mkubwa katika jamii. Ukiwa na wanasheria, ukiwa na walimu, ukiwa na madaktari na taaluma nyingine ambazo zina ushawishi mkubwa katika jamii. Kwa hivyo ni watu waliojipanga wakawekeza katika elimu, lakini wakawekeza vile vile katika uchumi, ambao ni nyenzo mbili muhimu sana za kuleta maendeleo. Lakini sisi Waislamu tunaamini na kubwa zaidi ni hivi viwili kutawaliwa na akhlaqi, maadili, kwamba uwe na uchumi unaotawaliwa na maadili, uwe na elimu inatawaliwa na maadili. Swala la maadili wao liko kando kama tutakavyoliona. Sasa hizi takwimu zinaonesha sura kama hiyo katika nchi ya Marekani. Lakini vile vile tukirejea katika rejea nyingine, kwa mfano moja katika vitabu muhimu sana kusomwa kuhusu mambo haya ya Uzayuni ni kitabu kiitwacho Zionism and Racism, Uzayuni na ule ubaguzi wa kirangi au tuseme wa kikabila. Hawa Mazayuni wameelezwa kwa undani namna ambavyo ni wabaguzi popote pale wanapokuwa, na kule kuamini kwao kwamba wao ni bora kuliko jamii yoyote ile inayozunguka na wao ndio wanaopaswa kuhudumiwa na binadamu wengine. Sasa katika kitabu hiki kinasema hivi kwamba Mayahudi wa Marekani wana nidhamu nzuri ya kuhakikisha kwamba wanatoa michango kwa ajili ya dola ya Israel, na wamejiwekea viwango kwa kila Yahudi. Kwa maelezo yanasema kwamba mabilioni, takriban dola bilioni 5 zinatoka Marekani kila mwaka. Dola bilioni 5 si fedha kidogo, zinatoka Marekani kila mwaka kwenda Israel. Na sijui kwamba mpaka sasa hivi ni kiwango hicho au kimezidi. Matarajio ni kuonekana kuwa imezidi. Na wanasema kwamba ni lazima kwa kila Yahudi wa Kimarekani atoe mchango wake wa dola 250 kila mwaka. Dola 250. Hiyo ni rasmi. Yani tuseme ni minimum. Kuna wale wanaojitolea zaidi ya hapo. Wanajitolea kwa ajili ya kustawisha dola ya Kiisraeli kwa sababu ya ile spirit ya uzayuni walokuwa nayo. Taban, haya ni mambo ambayo hata sisi Waislamu na vile vile Wakristo na vile vile jamii nyingine zinatakiwa zijifunze kwamba Waislamu wangeweza na wao kuleta ukombozi wa dini yao na kusaidia wale wanyonge katika jamii ya Kiislamu duniani kote kwa kuwekeza vile vile vitu sampuli hiyo, au hata katika level ya kitaifa au kieneo, yani regional level, Kwa mfano, sisi tunaweza kuamua kwamba kila msikiti na kila msikiti udhibiti Waislamu, ujue idadi ya waumini wake, uhakikishe una masanduku ya sadaka, uweke orodha ya utoaji wa ile michango, uweke minimum ambayo ni kiwango ambacho anaweza kujitolea hata Muislamu wa kawaida, kisha maximum ambayo haina mipaka kwamba tajiri aweze kujitolea zaidi, pawepo na nidhamu. Taban haya ni mambo yanahitajia mazungumzo marefu, na utaona kwamba tumeyashindwa kwa sababu ile trust, uaminifu umetoweka baina hata ya waumini na viongozi wa kidini. Kwa hivyo michango vile vile haitoki namna ambavyo inatarajiwa. Kwa hivyo maendeleo yetu yanachelewa. Sasa hayo ni maudhui mengine, lakini mabwana hawa wamejipanga hivyo. Na sisi Sayyidina Ali karramallahu wajha anatufunza kwamba tumche Mwenyezi Mungu na tuwe na nidhamu katika mambo yetu. Kwamba Muislamu anatakiwa amche Mungu na awe na nidhamu, awe well organized. Hiyo ni sifa ya mcha Mungu. Misikiti yetu iwe na nidhamu na mipangilio. Hatuwezi kuendelea kama waumini hawatoi, kama Waislamu wamekunja mikono yao, hawajainyoosha. Lazima tuwe na nidhamu nzuri ya kujitolea, kutengeneza SACCOS mbalimbali, kutengeneza project, miradi mbalimbali na programu mbalimbali za maendeleo. Sasa hawa watu wamefanikiwa, japo kuwa malengo yao, intention yao ni uharibifu, lakini nidhamu yao ni ya kuigwa. Idadi yao ni ndogo sana duniani. Takwimu zinaonyesha, takwimu mbalimbali, miongoni mwa takwimu zinasema kwamba hawazidi milioni 15 idadi yao yote duniani. Lakini wamemiliki uchumi wa dunia, wamemiliki siasa ya dunia, wamemiliki elimu ya dunia kama tutakavyoona. Wamefanikiwa kupotosha maadili ya ulimwengu. Wamemiliki vyombo vya habari duniani. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu ya nidhamu na mipangilio ambayo yoyote yule atakayeweza kufuatilia akajipanga vizuri ana nafasi ya kuweza kushinda na kuweza kuestablish maadili mema katika jamii badala ya kupotosha.